Hello, watu wangu wa nguvu, udaku haitaki kuzembea kazini. So hapa tunaona Stevo Simple Boy, our only celebrity, ame welcome very soon watakuwa na welcome their bounding baby boy, the baby reveal. Ilikuwa baby reveal. Yeah, gender reveal ilifanyika hapo Saturday na watu wakashangilia, kila mtu alikuwa happy for our own and only Stevo Simple Boy and his beloved wife, ambapo tumeona kwa hiyo sherehe ambulance nilitangulia kuleta hiyo reveal and people were so happy. And guys, Wakenya tunapendana and Stevo is so loved and the only one and only Oga Obinna for the love and the beautiful message alidrop hapo akiwaambia wanapendwa na akiwashukuru wale wote ambao walishuhudia huo umati, akawaambia wamefanya kitu ingine mzuri sana, na Steve alikuwa so happy, alikuwa so happy. So kwa hii industry it is so good kushikana mkono, huwezi jua kesho ya mtu. Tunakumbuka hapo mwanzo Steve alikuwa anadharauliwa, Steve hakuna mtu mwenye angekaribia, angekuwa karibu na yeye, but saa hii Mungu amemuonekania, ana sign ma deals, anafanya vitu kubwa kubwa, ambapo kama God's time is the best. Indeed, this is the time that we can say Steve Mungu amemuonekania na Mungu amembless with a beautiful wife. Tunajua hiyo wakati alikuwa na Pritty Vishy, mambo ilikuwa mengi, mambo ilitokea mengi, but Mungu hakukuwa amepanga watakuwa na Pritty Vishy, but for now we can see the fruits and we thank God. Hapo Steve akasema anashukuru Mungu sana kwa sababu ni wakati wao wa kwanza kupokea baraka ambazo zinatoka kwa Mungu, and hizo baraka ni yani, they were so happy, walikuwa out of words, walifurahia sana. Steve akasema kupokea mtoto wake wa kwanza anangoja sana and they are so happy, and the lady, as you also in that video, kwa hiyo sherehe walipop hizo nini wakifurahia sana na watu walikunywa wakashangilia. Na luku pia iliweza, luku yao iliweza. So wale ambao walikuwa wanaongea vibaya about Steve, oh, Steve ako na nini, oh, Steve hana chochote, hana lolote. Wacha niwaulize, hapa ni wapi? Usiwahi ongea kwa mtu vibaya na hujui kesho ya mtu. Kesho ya mtu tu, wadau. Kesho ya mtu tu ni Mungu anajua. You might be somewhere today. Hauoni mwelekeo, hauoni kesho yako, lakini Mungu amekupangia makubwa huku mbele. Keep what you are doing, fanya kwa bidii. Na utapata tu wadhamini wenye watakushika mkono, wenye watasema tu bro you can do this, sister you can do this, cousin you can do this. Watakupush to a point where you will feel loved and utafanya purpose ambayo hata kwa jamii watafurahia, hata kwa wale wenye unaona huwezi kuwa role model kwao, utakuwa role model kwao in a way that wata admire what you do, watafurahia na waseme huyu siri ni gani. But kwa Stevo nyinyi wote mnajua siri tu ya Stevo ni aliamini tu sa God na God amemtendea. So yani Saturday ilikuwa fire, ilikuwa banga. Tuliona wakina nani? Tumbili walikuwa hapo. Yani people love this guy. Watu wanampenda tu sana. Hata ni ile sisi wengine wetu tulikuwa tu huku kwa streets tukiangalia, tuna observe tu, hatungeweza kufika huko. Lakini kwa wale ambao hii ujumbe haikuwafikia, unangoja nini kuclick kwa hii channel? Unangoja nini kwa Udaku Reloaded? The gist is so welcoming. So don't stay back. Just come here. Jua ni nini inaendelea kwa mtandao. Na msinirushe mawe, msinirushe mawe. Tuambiane tu ukweli. Kama kitu ni kizuri ni kizuri. Kama kitu kimeweza kimeweza. Steve amejipanga in a way that yani ni siku tu wanangoja mtoto afike hivi. Washike their bounding baby boy kwa mikono hivi.
Kwanza hiyo time ya kureveal, hey, watu walifurahia. And one thing that I'll tell you guys, ukiwa na mtu kama Oga Obinna kwa maisha yako, someone mwenye ukimpatia invite lazima atafika. Tulisikia akisema ya kwamba at least ukipewa invite show up, wacha kukuwa na wivu, furahia. He showed up na aliwaspoil na do, yani aliangusha mahela, kila mtu alifurahia. And for me myself I was so happy. And Obinna, tunakuombea Mungu, tunakuombea Mungu sana aendelee yani aendelee kukupa zaidi, maana wewe you are one in a million man. Umetoka, yani ulitoka tu mbinguni hivi, yani una support wengi, unapea watu hope, watu wenye wanaona there is no hope, you give people hope, you make them feel that there is tomorrow, you make them know that yani wanafaa, ni watu wa maana kwa maisha. Kile ulifanya and the message that you gave out there, Oga Obinna, you did well. At least Steve ali feel like akona one brother. He has the family, online family. He has the people to speak. He has the people who can advise him. Kwa sababu Oga Obinna yeye ni a father. Yeye ni baba. Na alipatia Stevo Simple Boy ile message ambayo akuwe so prepared ya kwamba when the baby is coming ajue tu majukumu yatakuwa na asiangalie chini, asimame imara, no matter what he has to stand still. Na hiyo ilikuwa furaha, kila mtu alifurahia. And for that, Oga Obinna, may God bless you for coming, for standing by. Wakina Tumbili, the whole crew mlikuwa hapo. Mungu awabariki tu sana. To the beautiful wife of Stevo Simple Boy, tunakuombea mama, tunakupenda. May your star shine. Star yenyu iendelee tu kung'aa, nyota yenyu ing'ae tu mpaka watu wajiulize, hawa nao walifikia wapi? Hawa nao walienda wapi? Hawa nao walikanyaga wapi? Wale waliona Steve hawezi. Pray for your man, muombee akitoka akienda job, muombee akirudi jioni. Hizo madeals mna sign, Mungu alete, alete na alete zaidi. Because the baby that is coming, hiyo ni responsibility kubwa. Baby needs to be well fed. Mtoto anakuja na mambo mingi. So when the deal is coming for you on your way guys, for me here nawaombea, yani ziendelee kukuja na zikuje na zikuje. You grow, you grow big. We look upon you guys, tunawapenda. Mimi binafsi nawapenda na nawaombea tu sana. You are my role model. You are my role model na nawashukuru sana. Mliona MC pia alikuwa amevaa supu na suti ya blue hapo, alitokelezea. Kila mtu alitokelezea in a way that yani walifurahia whatever was happening and they were so ready for whatever was going to happen and they were so ready for our one and only Stevo Simple Boy. Walitaka kujua sana ni gani yenye Mungu alitenda. To a point where wengine waliimba wakisema ona, eh? Waliimba. So wanasema furahia, clap for others. Don't be jealous. Clap for others until your time comes, okay? Clap for others because your time is coming. Stay tuned, stay locked to this channel. I will be bringing you more banger every day, every day, guys. So stay tuned. Hapa hatubanduki, the gist is hot, very hot. If you haven't watched the video ya hawa watu, enda pale kwa mtandao utaona whatever happened, utaona kila kitu ambacho kilifanyika. Go there, wapigie makofi, washukuru kwa whatever kilifanyika, na tuombe sana for the safest delivery ya bibi ya Simple Boy. Okay? Okay guys, so stay tuned, stay blessed, subscribe, like and comment. Okay?